Mzigo unaanza katikati ya barabara hapa. Sasa huyu mshikaji ni kazi yake kusukuma toroli. Kwa bahati mbaya huyu mteja wake anakata moto. Ase, oya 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 bosi, anagundua kwamba huyu dada amezimia. Alichoamua kukifanya huyu mshikaji ni kutoa msaada. Huduma ya kwanza ni kumkimbiza hospitalini. Basi kamuingiza kwenye gari hapo, kamaliza kumuingiza kwenye gari, kafunga buti, kaweka toroli lake sawa, na hapa anatekenya ndinga. Bahati nzuri huyu mshikaji alikuwa anajua kuendesha gari. Upande wa pili hapa tunakutana na huu mama. Huu mama anaitwa Juliet. Basi hapa akakuta gari la mtoto wake linapita kwa nduki. Akafikiria ni nini hiki, mbona ananipita? Huu mtoto ina maana hajaniona. Akaamua kuokota simu kumpigia. Lakini wanasema namba unapiga kwa sasa haipokelewi. Da, anagundua kwamba huyu mtoto apokee simu, anampigia mume wake. Huyu mume wake anaitwa Chief Gabrieli. Chifu, huyu mtoto amenipita hapa kwa mwendo wa kasi, yani mwendo wa ajabu, na inaonekana kama kuna matatizo amemkuta. Basi hapa anaamua kukata na kumpigia askari mpelelezi wa Nigeria. Anamwambia mtoto wangu inaonekana kuna kitu kimemkuta, hebu naombeni mtafute gari lake na niambie nini kimemkuta binti yangu. Upande wa pili mshikaji anafanikisha kumfikisha hapa hospitalini. Da, mwamba daktari anakuja hapa anamwambia kwamba huyu inatakiwa atibiwe, lakini pesa zinatakiwa, tanguliza kama 200,000 hivi. Mwamba anajishika kichwa, hana hata anakuja. Mwamba akarudi nyumbani. Sasa huyu mshikaji maisha ni magumu kinoma, anaishi kwenye pango moja hivi ambalo liko pembeni kwenye mjengo huu. Basi mshikaji anakimbia mpaka mageto hapa, anaenda kuchukua kile kiasi ambacho alikuwa amekihifadhi hapa. Mwamba ni maskini, unaambiwa ile kinoma noma. Mshikaji anahesabu anakuta kuna kama shilingi 70,000, anaikusanya na anaondoka zake. Sasa wakati anaondoka akasikia, uko chini ya ulinzi, wewe ni mwizi, kuanzia sasa twende kituo cha kati hapo. Mwamba anasema niambie nini shida? Sasa huku mzee analalamika, inakuwaje? Mara simu inaita, tumemkamata mtu ambaye alikuwa akiliendesha gari la mtoto wako. Basi mzee anamwambia mtoto mamake na binti, oya twende kwenye kituo cha polisi hapo. Mama akasema sawa, tuongozane. Huku upande wa pili mwamba anakuja kushangaa, he, ili toroli la rafiki yake. Huyu mwamba anaitwa Alex. Alex anajiuliza, sasa nini hiki? Inakuwaje mshikaji ameacha kazi na toroli lenyewe ni nzima kabisa? Basi akalichukua toroli akawa analirudisha nyumbani. Huku kituo cha polisi bwana afande anamwambia, he, zungumza, binti yuko wapi? Afande, nikwambie tu binti yuko hospitalini. He, mimi wala sio mhalifu. We mpumbavu, we ni mhalifu. Muda huo anaingia mamake na binti, anamwasha kibao. Polisi anasema usimpige, hapa yupo kituoni, hata kama yupo kituoni nataka niambie mtoto wangu yuko wapi. Polisi akasema ndio tuko kwenye hatua za kumtaiti hapa ili azungumze. Asipozungumza hakikisheni mnamfinya mpaka chini huko. Ah mama, lakini mimi sijamwadhibu mtoto wako, mtoto wako yuko kituo, yuko hospitalini. Mshikaji anashindwa hata kujieleza. Polisi, yuko kituoni mtoto wao huyu. Basi mama anakuja huko kituoni, anamwambia daktari, nimekuja kumuulizia mtoto wangu anaitwa Ella. Ah, anaitwa Ella. Ella yuko hapa, aliletwa na kijana mmoja hivi. Kwa hiyo tulisema akachukua Ella. We mpumbavu nini? Kazi yako ni kutibu au ni kutaka pesa? Akasema ndio, natibu lakini pesa zinatakiwa ili kuendesha hospitali we mzee. Mzee akamaindi kinoma. Upande wa Alex anafika mageto, anakuta mageto hayaeleweki. Da, mshikaji anashangaa tu. Hivi rafiki yangu Frank atakuwa yuko wapi? Basi anarudi hapa. Upande wa Ella, Ella kidogo hali yake sio nzuri, anatetemeka ile kinoma noma. Mama anakuja kumuita daktari, daktari hebu mcheki hapa. Basi daktari anakuja na sindano ya kumtuliza. Yaani kuna ugonjwa mmoja hivi ambao unasumbuaga sana. Basi daktari anamwambia nimemchoma hii sindano atakaa sawa. Basi mama akamwambia hakikisha amekaa sawa. Wanakuja kumuona daktari hapa. Daktari anamwambia huyu mtoto kuna ugonjwa ambao unamsumbua, kwa sio muda atanyenyuka tena kitandani. Sasa mzee anakuja huko kummind huyu kijana. Huyu kijana ambaye ameniharibia mtoto wangu yuko wapi? Umemloga mtoto ili uchukue gari? Baba, sijamloga mtoto wako, mimi nimsaidia tu. Mzee akawa anawaka kinoma, hataki kabisa kumuelewa huyu mtoto. Basi tunaambiwa kwamba Frenki kazi yake ni kuhukumiwa tu. Oya, unaambiwa tenda wema nenda zako. Upande wa pili hapa tunakutana na huyu mshikaji. Sasa mshikaji hapa kana waza. Sasa huyu mshikaji atakuwa ameoa alimshangazi nini? Anakutana na jirani, jirani akasema polisi walikuja kumchukua hapa. Frank alikuja na gari lakini polisi wakaja kumchukua, yuko kituo cha kati pale. Basi mwamba anamwelekeza hapa na anaenda kituo cha kati. Anafika hapa anasema nimekuja kumwona Frank. Ah, polisi akasema kumbe wewe ni mhalifu mwenzie. Mimi sio mhalifu, mimi ni rafiki yake na Frank sio mhalifu. Sikiliza, Frank aliiba gari na akamteka binti wa watu.
Sikiliza afande, Frank mimi namjua ni msukuma mkokoteni tu, naomba nimuone. Kweli akakubaliwa amuone. Basi hapa Frank akamsimulia kila kitu ambacho kimemtokea. Akamwambia rafiki yangu, naona hata mashavu yamevimba. Mwamba akasema ndio hivyo, lakini mimi nitaenda hospitalini huko nijaribu kuzungumza na huyo binti ambaye ulikuwa unamsaidia yeye, alafu yeye sasa hivi wazazi wake ndo wanakufunga. Da, yani hao wenye pesa wana shida. Upande wa pili huku sasa mshikaji anakimbia mpaka hospitalini hapa, anamwambia daktari, nimekuja kumuulizia hela hapa, nataka nimuone hela. Sasa mzee alivyosikia hela akasema, he, wewe yani kwa hiyo unamuuliza hela wewe, kwa hiyo wewe ni mhalifu na wewe inabidi nikakupeleke kituo cha polisi. Mzee anataka kupiga simu, jamaa akanyang'anya simu akasema, wewe mzee, mimi sio mhalifu, mimi ni rafiki na mshikaji, na mshikaji sio mhalifu. Upande wa pili huku unaambiwa kwamba binti akaamka. Mzee akasema sasa sikiliza, ninakuachia, nipe simu yangu. Basi jamaa anachukua simu na mzee anamwambia we nenda tu we kijana, sawa, na umepona kwa sababu mtoto wangu ameamka. Wanakuja kumwambia mtoto kwamba ulitekwa na kijana mmoja hivi. Binti anasema mimi sina kumbukumbu zozote zile, kwa sielewi. Mama akasema ndio huyo jamaa yupo sasa hivi lock up, ananyea debe. Da, mzee naye akasema inatakiwa anyee debe, yaani anataka kumuua kijana wangu, basi muiteni huyo jamaa aje hapa. Kweli jamaa anakuja hapa na anatoa ushahidi kwamba mimi ni msukuma mikokoteni tu na huyo ni tajiri wangu. Binti akanalalamika, nimeambiwa kuwa na mama kuwa uliniteka na ukaendesha gari langu. Mzee naye akasema wewe kijana sio mzuri, kwa nenda kanyee debe. Hapa binti akawa anasikitika tu, japo akumbuki vizuri, lakini anajua kama huyu mtu mwema hivi. Jamaa anapiga goti kuwaomba wazazi, na wazazi akasema afande, mrudishe lock up akanyee debe. Leo anakuja rafiki yake na hela hapa. Huyu rafiki yake sasa akana anaitwa Lecho, akana mwambia kwa hiyo sasa hivi unaendelea vizuri, lakini huyo kijana inaonekana ni mbaya sana, mimi sitaki atoke hata kituoni hapo. Anakuja Alex anasema yani wewe mwanamke ni mbaya, yani jamaa alikuwa anakusaidia wewe, lakini mwisho wa siku wazazi wako ndo anamfunga. Hivi utakuwa na akili kweli wewe? Umeshindwa kumsaidia hata rafiki yangu. Rafiki yangu hana hatia yoyote ile, yani mwenye makosa ni wewe hapo, inatakiwa ukumbuke kwamba alikuwa anakusaidia ni wewe. Basi mshikaji anakuja kumpa ripoti hapa kwamba nimejaribu kuzungumza na binti lakini binti hataki kuelewa. Mwamba akasema hataki kuelewa kivipi, mimi nilikuwa namsaidia. Mshikaji akasema ndio hivyo mwanangu, nimejaribu kuzungumza naye lakini hakuna kitu chochote alichonielewa. Kwa hiyo nitahakikisha na kupambania utatoka tu. Sasa siku zikawa zinaenda, binti muda wa kutoka umefika. Na hapa mama anakuja kumwambia nitakiwa ujiandae tutoke binti yangu. Lakini binti akawa analalamika hapo kusema kwa mama inakuwaje? Kweli bwana. Baada ya muda kidogo kupita wakawa wametoka hospitalini. Na hapa mama akawa anamwambia mtoto wangu inatakiwa sasa hivi utulie kwanza kwa sababu akili yako haijakaa sawa. Kwa hiyo rafiki yake hapa Lecho anamchukua anampeleka moja kwa moja chumbani na anamfikisha hapa, anamwambia rafiki yangu tutaonana siku nyingine, mimi naenda kwenye shughuli zangu. Basi sawa, siku njema nikutakie. Haya, poa poa. Haya, usiku bidada kuna sauti anazisikia. Nisaidie, sina makosa, nisaidie. We ni nani? Nisaidie, nisaidie. Mama anakuja hapo. Mama, huwezi amini, kuna ndoto zinakuja kichwani kwangu, yani zinanipigia kelele eti nimsaidie, afu ndoto hii sio ndoto, yani ni kama ukweli hivi. Mama akasema itakuwa ni ndoto. Basi familia inakaa. Mzee akasema huenda ule kijana ni mchawi ndo anamloga binti yangu, inabidi niende kule kituo cha polisi nimpe onyo. Kwa la sivyo kama vipi tumuue. Mama akasema inatakiwa ndo hivyo tumuue. Haya, leo bidada amepona, kwa ametulia zake hapa. Lesho anakuja kumwambia kwa unataka kwenda kumuona huyu kijana, unataka ukajue ukweli gani? Binti akasema inatakiwa nimuone aniambie ilikuwaje. Kweli bwana, binti anafika hapa, mshikaji anamuelekeza kila kitu kwamba yeye alikuwa anaingiza maboksi kwenye buti, bahati mbaya akadondoka na yeye akachukua gari akampeleka, kwa sababu hapo mwanzo alikuwaga ni dereva taxi. Haya, huku nako anakuja kwa daktari. Daktari akasema kuna kijana alikuleta hapa na akawa amerudi kuchukua pesa, ndo nashangaa mara nasikia amekamatwa. Binti akajua ukweli kwamba yule jamaa sio mbaya, na daktari hapa akasema yuko vizuri. Binti anarudi kwa wazee kuwaambia kwamba wamtoe yule kijana, sio mtu mbaya. Mzee hapa akasema yeyote anayecheza na binti yangu lazima anyee debe, siwezi kumtoa. Mama naye akasema mwanangu, umelogeka wewe, atakuwa amekuloga yule kijana ni mchawi, sio kirahisi rahisi tu ukubali kwamba eti hajakutendea mabaya. Mama akagoma kabisa hapa. Binti akasema inatakiwa niende nikamtoe. Vipi? Umemwelewa binti yako huyu? Hoya, leo anaenda kwa askari. Askari akasema huyu ni mhalifu, mhalifu atolewi tu ovyo ovyo. Lakini mimi nitaenda kutangaza kwenye social media kuwa kituo cha polisi hiki kinafanya mambo ya ovyo. Mimi ndo mtuhumiwa. Sasa wazazi wangu wanamkamateje? Yule kijana alikuwa ananisaidia mimi. Afande akasema ujue nini? Watu wako juu ya sheria binti yangu, kwa hiyo tulia tu hivyo hivyo.
Ila nakuomba usifanye kitu unachotaka kukifanya. Akampigia mzee hapa akamwambia huyu kijana inatakiwa tumtoe tu kwa sababu binti yako amekuja atatangaza kwenye social media. Mzee anakuja kumwakia huku hivi, we binti, mimi nilikuzani kudownload. Binti akamnyoshia dole ya kati akamwambia mzee mpumbavu nini wewe? Yaani wewe mzee unataka kutumia pesa zako kuadhibu watu. Mzee akawa amedakwa na pressure, amepanda zake juu. Kweli bwana, inabidi tu amwachie mshikaji maana ana makosa. Basi anakuja binti kumwomba msamaha. We binti sikiliza, ondoka tu. Yaani mimi sitaki kusikia habari zako zozote zile. Yaani sitaki kusikia kitu chochote kile. Mambo ulionitendea ni makuu. Alex anapiga goti, wewe sikiliza, wazazi wako wewe wana pesa, watanifunga hadi mimi sasa. Alex inabidi amchukue mshikaji amkokote hivyo hivyo. Hawataki kabisa hata lift ya bidada. Haya bwana. Hawa miamba wanakaa kwenye pango moja hivi. Mshikaji anamwekea mbao, si unajua tena. Yaani ya maji ni mengi kinoma, nitafikiri sehemu ninayoishi. Basi akanamwambia rafiki yangu, kwa wewe unataka kujua anapoishi au unataka nini? Bidada akasema hapana, kuna kitu nakitaka. Akaja kumwambia hapa mzee. Mzee akasema nilisikia kwamba wewe ulienda kumchukua alipokuwa anatoka kituo cha polisi. Siku nyingine sitaki ufanye hivyo. Mama naye akana mlalamikia, mwanangu, yani yule pale ni mbaya, achana naye kabisa, usimfuatilie maisha yake. Mida mingi ya usiku mshikaji homa imempanda, si unajua tena kituo cha polisi. Yaani vipigo jumlisha na magonjwa, kwa hiyo jamaa alipata malazi hapa mabaya. Basi bidada anampigia simu hapa, lakini mshikaji akawa ameokota. Akasema mimi naitwa Ela, nahitaji nipate namba ya mtuhumiwa ambaye alitoka hapo nirushie. Baada ya muda kidogo kupita anarushiwa. Anataka kuzungumza naye kumwomba msamaha nini. Kweli bwana, washikaji wametulia zao hapa, mara simu inaita. Nazungumza na nani hapo? Unazungumza na Ela. Mimi hapa binti ambaye nimemletea matatizo rafiki yako. Akasema wewe sikiza, kaa mbali. Sitaki uniletee tena matatizo. Ondoka. Yaani ondoka kabisa. Mimi rafiki yangu namuuguza hapa anaumwa vibaya mno. Bidada anachukua funguo ya gari na anaondoka zake. Maana hapa anapafahamu. Kweli bwana, baada ya masaa kadhaa hivi dada anafika mazingira haya hapa. Anakuta mazingira yananuka geshenzi. Anakuja hapa anamkuta mshikaji hali yake sio poa. Anauliza nini? Hivi wewe umeacha kumpeleka rafiki yako hospitalini, unategemea nini? Afie hapa hapa. Mwamba kadai hana pesa, kama vipi wampeleke? Kweli bwana, bidada anaamua kumsaidia mshikaji, anampeleka hospitalini. Daktari anasema sehemu ambayo anaishi ndio iliyosababishia kupata magonjwa, ni sehemu mbovu, malaria na ameweza kupata typhoid, kwa yale mazingira anaweza kamuua. Hivyo bidada anamwambia dokta kwamba hakikisha jamaa anapona. Leo bidada anarudi zake nyumbani, wazazi wanamuuliza ulikuwa wapi? Anajibu jeuri kwamba baba, nilikuwa kumpeleka hospitalini Frank ananaswa kibao. Mama, kwa hiyo mnanipiga kwa ajili ya kumsaidia mtu ambaye alinisaidia? Nyie wazazi vipi? Wazazi wanaondoka. Sasa wazazi wakawa wanasema hivi, sasa inakuwaje tena? Mzee naye akasema hapa, mimi sielewi, huyu binti ameota mapembe. Inatakiwa tuangalie upande wa pili, maana sasa mimi simuelewi. Mama naye akasema inatakiwa tuangalie tumdhibiti. Leo hii mshikaji akanamwambia, oya, ujue bila bidada ungeweza kupoteza maisha. Akasema hata kama wewe mwanamke ni mbaya, yeye ndo alinisababishia yote haya. Pengine mimi ningekuwa mzima tu. Rafiki yake akasema lakini usimhukumu sana Ela. Ela hana shida yoyote, ila wazazi wake ndio wenye shida. Mwamba akasema hata kama ni wazazi wake, mimi hata simtaki hata kumuona hapa. Kweli bwana, leo hii bidada anajiandaa kutoka. Upande wa wazazi wametulia hapa, hawataki kabisa binti atoke. Hey, amekuja rafiki yake, inabidi tumueleze. Ehe, vipi hapo Lecho? Lecho akasema sawa, nimekuja kumpitia rafiki yangu tutoke. Sikiliza, sehemu yoyote mtakao kuwa mnaenda basi utakuja kutuambia. Yaani hakikisha unamlinda. Yuko huko chumbani kwake, nenda kamuone. Basi hapa Lecho akasema sawa mama, mimi nitafanya kila kitu ambacho nyie mnakitaka. Akafika hapa. Rafiki yake amefika. Anamwambia, "Hey, naona umejiandaa, unataka kutoka, unataka kwenda wapi?" Akasema sio maswali hayo, kama unataka kuongozana na mimi twende pamoja. Wanafika hapa na wanawaaga wazee. Mzee akasema hakikisha unanipigia simu unapopata changamoto. Sasa rafiki yake anakuja kushangaa kwamba bidada anakuja kumcheki tena huyu mshikaji. Anamuuliza, "Kwa umekuja kumwangalia huyu kijamaa?" Bidada akasema ndio. Kwani wewe anakuhusu nini? Mimi nataka nimsaidie tu. Kwa hiyo uniache nimsaidie. Basi mshikaji hapa anakuja kupewa maji, analetewa na chakula. Mwamba anabaki kushangaa tu, ni upendo gani huu? Bidada akasema wewe usijali, ni hospitalini, kila mmoja anaruhusiwa kuingia. Kwa hiyo mimi nimeingia tu kama rafiki yako. Nashukuru sana, nashukuru sana Ela, maana bila wewe ningepoteza maisha, daktari aliniambia. Basi mwamba anataka kulishwa hapa, ila mwamba anagoma. Hataki kula, ikabidi tu ale kibingwa yani. Si unajua tena, anagoma ile kutaka hataki.
Sasa hapa anakuja kumwambia daktari, hakikisha unamtibu na pesa zote nitalipa mimi. Kweli bwana, bidada analipia pesa na anarudi nyumbani. Sasa wazazi wanapata taarifa kwamba mshikaji yuko hospitalini na ndiko ambako walienda na hela. Basi unaambiwa kwamba bi mkubwa anatimba mpaka hiyo hospitali. Anamwambia, we mshenzi, wewe unakitaka nini kwenye familia? Mwamba akadai kwamba hataki kitu chochote kile kwenye familia yao, na yeye sasa hivi hataki kumuona mtu yoyote. Anakuja mtoto wake anamwambia, mama, kumbe ulikuja hapa, hebu naomba tuzungumze mara moja mamangu. Basi wanatoka wanamwacha mshikaji. Mama, sikiliza, huyu hana hatia, yani ni mtu ambaye alinisaidia na mimi inabidi nimsaidie. Mama akasema, sikiliza, labda kama sio mwanangu, sikiliza, achana naye kabisa, turudi nyumbani. Oya, mtoto anakuja kumwaga jamaa hapa, anamwambia sikiliza, mimi nitakutafutia nyumba ya kuishi sawa, nitahakikisha na kutoa hapo. Anarudi nyumbani, mama anamfokea, anamwambia mama, lakini yule kijana hana shida yoyote. Mama akasema hata kama ana shida, sisi wazazi tumekukataza usiwe naye, yule ni kibaka. Sawa mwanangu, yule ni kibaka tu. Mzazi na yeye akasema hapa, mzee baba akasema, sikiliza binti yangu, wewe ni binti yangu mpendwa, sitaki uwe kabisa na yule kijana. Sasa upande wa pili hapa mzee amemtuma kijana kumfuatilia Ela. Ela ameweza kuchukua nyumba moja bomba hapa, na mshikaji akawa anasema sasa mbona tupeleke nyumbani? Wewe dada sikiliza, hatutaki matatizo na wewe. Hii nyumba ni ya wazazi wako. Sio ya wazazi, mimi nimewapangia. Basi siku zikawa zinaenda, hawa wao wakawa na kula zao bata. Unaambiwa sasa hivi maisha safi, bwana Alex na Franki maisha yako good tu, wanaendelea kuenjoy, na hapa anacheza karata, na siku zikawa zinaenda, bidada akawa anawatembelea mara kwa mara hapa. Sasa hapa wanakuja kumsindikiza na wanarudi zao. Hii ni siku nyingine tena. Miamba anasema da, aisee ndio maisha ambayo tulikuwa tukiyaota toka zamani. Umeona? Pia na yeye Franki hapa akawa anasema ndio maisha sasa hivi yako good. Alex akasema oya, unakula, unafanya kila kitu. Tunafanya kila kitu, maisha yapo good sasa hivi. Basi maisha kwao sasa hivi wameyapatia bwana. Unaambiwa upande wa pili huku bidada narudi amefurahi. Mzee akamwangalia tu mtoto wake. Huyu mtoto ametoka wapi? Akanyanyua simu. Oya, waunie, kafanyeni jambo. Kamalizeni kila mtu. Sasa mzee amewatuma vijana kule kwa kina Frank. Sasa Frank mlango unagongwa. Jamani, baby baby, kuna kitu umekisahau au? Aenda kufungua mlango. Ila anafungua mlango alikutana na Nzito. Alex anakuja na yeye alisukumwa huko. Kilichofanyika hapa, oya, walipigwa kinoma noma. Bidada anapiga simu lakini simu haziokotwi. Ah, mbona anapiga simu tena Frank apokei? Nataka nimtakie usiku mwema. Mpigie tena rafiki yake Alex, simu haokoti. Akajua kuna matatizo. Kweli bwana. Simu inaita hapo, akaipokea kusema amepata matatizo. Bidada anajiandaa kwa ajili ya kutoka. Sasa mida ile anatoka, sebleni kuna huyu mzee. Akamwambia mzee, nataka nitoke mara moja. Mama akasema unataka uende wapi sasa? Hapa mzee akasema sawa, mruhusu tu atoke, mwacha aende. Wewe unamaanisha nini? Ah, we mwacha aende akakutane na maiti kule. Mimi nishatuma vijana wangu na wameenda kufanya majanga kule, kwa haina shida. Watu wenyewe hata wakuta wako maiti kwa sababu nimetuma vijana nimewalipa. Mama akasema vizuri sana mzee. Hapo umenifurahisha, umenienjoyisha. Yaani umejua kunifurahisha. Sasa mtoto anakuja huko anakutana na Frank na Alex wako chini. Huyu mtoto anaamua kupigia ambulance simu na wanakuja kuchukuliwa hawa watoto wanapelekwa hospitalini. Jamani, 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 aise, analia jamani, jamani, nataka Frank apone. Frank apone. Mara kuna watu wanakuja hapa, ni daktari. Daktari anasema sikiliza, kila kitu kiko sawa na wote watapona, lakini pesa zinatakiwa kwa ajili ya operation kwa sababu vichwa vyao vimepigwa sana na inaonekana walivamiwa na waliotumia silaha walitumia ngumi. Haya, waliwatuma sijui akina nani hapo, sijui akina Mandonga. Mtoto anarudi nyumbani analia kishenzi yani. Hebu niacheni. Mzee akasema atanyoka tu na vile vile nitatuma watu wakawaue kule kule hospitalini kama bado hajafa. Mama anashangaa tu, he, mume wake mbona amekuwa mkatili sana. Mtoto huko chumbani analia tu. Jamani, jamani, Frenki wangu, Frenki wangu. Huku wazee wakawa wanasema tumemnyoosha Frenki. Mtoto akasikia anakuja, kumbe baba wewe ndio uliowatuma wale majambazi wampige Frank. Mzee akasema ndio. Mtoto anakata moto pale pale. Da, aisee, imekuwa ngumu kuamini kwamba babake ndo alituma vibaka. Sasa wanampeleka huku chumbani, mama akasema tumwache apumzike tu. Wamerudi huku wakana jadili. Ili swala nitakiwa tuliangalie, huyu mtoto tutampoteza. Kama vipi tumruhusu tu awe na Frank.
Awe na fenge kivipi unazungumza mzee mwenzangu? Akasema kamwombe msamaha. Mzee anakuja kumwomba msamaha hapa, mtoto wangu nakuomba nisamee. Mtoto akasema baba, yani we ni mbaya, yani mtu alinisaidia alafu tena mnaanza kumfanyia ubaya, we baba ni mbaya kabisa. Mzee akasema na ndio maana nimekuja hapa kuomba msamaha, naomba tuondoke wote twende hospitalini kwa sababu nataka na yeye pia nikamwombe msamaha nikiwa kama kiongozi wa familia hii, tumemkosea sana. Mtoto akasema sawa baba, kwa hiyo nataka twende hospitalini ndio? Haya, mtoto akakubali akasema sawa baba, mimi nimekusamee. Wanakumbatiana na wanaenda hospitalini. Miamba wawili hawa wamekaa hapa yaani unaambiwa kwamba alidundika ile kishenzi yani. Mzee akaja kuomba msamaha, naombeni mnisamee watoto wangu, nilikosa, yani naombeni kwa sababu yote ni upendo wa mtoto wangu. Unaambiwa kwamba katika dunia hii hapa basi usiharibu furaha ya mtu mwingine kutaka furaha yako. Mzee aliharibu furaha kwa huyu kijana kutaka furaha kwa binti yake. Kwa hiyo majanga alimkuta hapa. Hii movie inatufundisha mambo mazuri. Leo hii hapo unaambiwa kwamba mzee aliamua kuwapeleka hawa vijana chuo na leo ndo anaondoka. Kwa hiyo Ella anakuja kuaga hapa, Alex anashangaa tu. Basi mwamba akapiga goti hapa akamwambia nitakaporudi nataka tufunge ndoa. Kwa kuanzia leo hii wanakuwa wapenzi. Oya, na huu ndo unakuwa mwisho wa picha yetu hii hapa. Tela story wako unaitwa DJ Panado, zela kutuliza maumivu. Tukutane next recap. Bye.